Karibu katika simulizi mpya nzuri iitwayo Mr. Bodyguard iliyotungwa na mwandishi malizawa Salma Rashid Ramadhan. Simulizi yetu inaanza hivi. Rahma, nimesema njoo uvae nguo nzuri ya mtoto. Hizo nguo nzuri vaa wewe. Ilisikika sauti ya mtoto wa kike ikiwa na mjibu mwanamke ambaye alikuwa ameenda kimakamo. Alikuwa amevaa shati lililokuwa refu la kuishia juu ya magoti yake. Raba kubwa alikuwa amezivaa vizuri kabisa kwenye miguu yake meupe pamoja na visoksi vidogo vilivyoishia kwenye ngoko zake tu mbili za miguuni. Kibegi kirefu kilichokuwa mgongoni mwake na headphones kubwa pana kwelikweli shingoni mwake, huku miwani mikubwa ikiwa imeziba uso wake na nywele zilizokuwa zimebanwa vyema kabisa kichwani mwake. Alifunguliwa mlango na mtu mzima kidogo. Mmeanza tena na mwanao asubuhi asubuhi. Hivi jamani, kwa nini Rahima aniheshimu mimi? Au kisa tu mimi sio mama yake? Aliuliza Dr. Shania. Yaani huyo mtoto bwana hanaga naye mheshimu. Kama babake tu mzazi hamheshimu, itakuwa wewe ambaye alikuja akiwa na miaka 12. Hawezi kabisa kuheshimu hata kidogo. Alijibu yaya wa ile nyumba na kumpatia Dr. Shania juisi. Yaani anavyovaa tu wallahi huyo mtoto ananikera sana jamani. Sijui ni vile tu sijabahatika kuwa na mtoto. Wala hata usifikirie hivyo dokta. Yaani huyo hapa ndivyo alivyo tu. Mimi mwenyewe tu hapa nimemlea tangu miaka hiyo, lakini wapi? Dr. Shania alimalizia kunywa juisi yake na kumpatia ya glasi. Yaya, asante sana leo. Sijui umpikie ndizi tu bana, ndo kashamka na visirani vyake huyo. Usijali dokta, vipi mheshimiwa anarudi leo? Mwenzangu. Huyu naye simuelewagi kabisa. Na huo uongozi wake kila siku tu ni mavikao vikao tu yasiyoisha huko kwenye kampuni yao. Basi sawa, ngoja basi nitamuuliza tu mwenyewe. Alijibu yaya, na Dr. Shania aliokota pochi yake kisha mbio mbio akawa anaondoka zake. Taratibu na wewe sasa, ushaanza kukimbia tena. Alicheka Dr. Shania na kuanza kutembea sasa. Tukitoka hapo tuje upande wa ofisini aliko bwana mkubwa mwenyewe ambaye ni babake na Rahima. Hivyo jumla ya milioni 800 ndio ambayo iliyopotea. Alikuwa ni secretary wa bwana Ayman, naye alikuwa ndo baba halisi kabisa wa Rahima. Milioni 800, una uhakika au kuna zaidi? Ni milioni 800 na 900. Sasa ulikuwa unamwachia ni 900 alipe? Aliuliza bwana Ayman Suleiman, na moja kwa moja alifunguliwa lango kubwa lililokuwa liko ndani ya kampuni. Hicho kilikuwa ni chumba kikubwa cha mkutano ambacho kilikuwa kinakusanya zaidi ya wawekezaji 50 ndani ya kampuni ile. Wote waliinuka na kumpatia heshima, kwani yeye alikuwa ndo kiongozi mwenye hisa nyingi, tena akiwa ni mwanasheria mkuu wa kampuni yake. Watu walikaa baada ya yeye kuweza kuwataka wakae. Habari za asubuhi. Salama, walijibu wote, huku wengine wakionekana kutizamana tu chini kwa chini. Nadhani kwamba nitaelekea kwenye lengo moja kwa moja. Tulianzisha project ya kuweza kuingiza bidhaa kutoka nchi za nje na kuanza na kuja kuuza ndani ya nchi yetu. Na biashara hii tulikubaliana kwamba tuianze mapema kwa kuwa tuliona kwamba iko na faida nyingi, pia wananchi watanufaika nayo. Ndani ya project hiyo tuliweza kabisa kuchagua wasimamizi 6 ambao ni Bwana Johnson, Bwana Ndambwe, Bibi Kidela, Antonio, Musa pamoja na Farida. Tunakabidhi kiasi cha shilingi bilioni 2 ikiwa ni kwenda katika nchi hiyo na kutazama vile ambavyo tulikuwa tunapendekeza, kuweza kulipia kubebwa mizigo hadi bandarini pamoja na hela ya ndege, kwani tulikuwa tuliona kwamba meli itaweza kabisa kutuchelewesha. Ndani ya hizo bilioni 2 tuliwatengea hela ya kula, malazi na magonjwa kama tu itaweza kutokea hivyo. Na hapa taarifa kwamba walifika wote 6 tena wakaagiza bidhaa ambazo tulikuwa tumependekeza na zilifika nchini. Alitoa karatasi na kuwapatia watu wakague taarifa hizo. Vitu walivyoweza kununua pamoja na gharama zake ni hizo hapo. Alitoa karatasi ya pili na kuwakabidhi tena masekretari kwa mara nyingine tena. Hiyo ni vitu alivyoweza kununua na bei yake na walimeuza kwa kiasi gani vitu hivyo baada ya kufika nchini. Tukipiga jumla ya faida ambayo tulioweza kuingiza katika kampuni ni zaidi ya shilingi bilioni 1, na hicho ndicho ambacho tunachokitaka ndani ya Royalty Company. Faida kidogo isiyoweza kuumiza wateja wetu. Wawekezaji wengine walipiga makofi kuweza kuwapongeza kwa faida hiyo ambayo walikuwa wameipatia kampuni. Lakini sasa ndani ya hizo pesa walizokuwa wameleta kuna shilingi milioni 800 na shilingi 900 haipo. Watu walishangaa kwa kuwatazama wale wawakilishi. Hebu nieleze kidogo hiyo milioni 800 imetoka wapi? Alitoa karatasi na kuwapatia. Walileta ambazo kwa tumewaagiza, ni kweli kabisa kwamba alileta pia ambazo hatukuwa tumewaagiza, na bidhaa hizo waliuza shilingi milioni 800 na shilingi 900. Vitu gani tena walileta? Walianza kujiuliza wawekezaji wengine. Bwana Ndambwe aliguna. Unasema kwamba kuna kitu ambacho tulileta, vitu gani hivyo? Aliuliza Johnson. Madawa ya kulevya yenye uzani wa kilo Na mmeuza milioni 800 na 900 kwa kutumia fedha za kampuni. Hivyo basi, aidha pesa hiyo muilete ndani ya kampuni au taarifa hizi ziwafikie askari polisi. Kiukweli mimi sifahamu chochote kile, alizungumza Bikidela. Ni kweli kwa sababu wewe hakuweza kuhusisha. Tutatoa hizo fedha, alimalizia Bwana Ndambwe na kumtizama Ayman Suleiman kwa macho makali kweli kweli. Ayman Suleiman alitabasamu na mmoja akauliza, ngoja kwanza, tukikubali fedha zao inamaanisha kwamba na sisi tumeweza kujiingiza kwenye swala hilo la uuzaji wa madawa ya kulevya? Katiba gani nakwambia kwamba ukipokea pesa iliyotumika kuuza madawa ya kulevya na wewe unakuwa umeuza madawa hayo? Akauliza Bwana Ayman Suleiman. Turudi kwa mtaalamu wetu na muongelea Rahma. Alifika shuleni kwao na ndiye ambaye alikuwa binti msumbufu kuliko mabinti wote chuoni kule. Yaani huku vijana wengine walikuwa wakijigonga kwake kutokana na uzuri aliokuwa nao pamoja na utajiri anaomiliki baba yake. Rahma, aliita Samia, na huyu alikuwa ni mtoto babake mkubwa Abdulrazak. Yes, aliitikia Rahma na kusimama akiwa anamtizama. Jana profesa alitoa project na tunapaswa kufanya mimi na wewe. Wenzetu wameshaanza jana. Wewe mwenzangu hata sikuelewi yani. Sina mpango wa kufanya chochote kile, kwanza hata sihitaji alama zote zile kwa kuwa mwaka huu napelekwa nje ya nchi kwenda kusoma. Rahma akaondoka zake na bodyguard wake alikuwa anamfuata nyuma. Alifika mahali walipokuwa mashoga zake wawili na kugonga mikono. Imekuwaje? Aliuliza shogake wa kwanza Trace. Achana na huyo moga moga tu huyo. Ananiletea habari za project hapa wakati ratiba yangu mimi imeshajaa. Alijibu Rahma, na Samia akatikisa tu kichwa chake baada ya kuhisi kwamba ameshamaliza kumtizama. Aliondoka zake na hapo alipamiana na kijana mmoja aliyekuwa amefika chuo kwa mara ya kwanza kabisa. Oh, sorry, hapa ofisi za principal ziko wapi? Bila salamu, akauliza Samia. Samahani mrembo, mambo vipi? Mambo ni mengi sana kichwani. Alafu ofisi ziko wapi? Ziko kwa wapi hapa? Akauliza tena. Hapo bado hujasalimia. Hebu tufanye kwamba nina shughuli zangu tu, maana unang'ang'ania tu hiyo salamu tu kama una ukubwa bwana fulani hivi. Achana na mimi. Akaondoka na kumwacha Samia pale. Hebu hawa watu wale wakoje? Akajiuliza Samia akiwa anapanda ngazi akiwa anaelekea ndani ya darasa lake. Mungu wangu, Mungu wangu. Jamani, hebu muone mkaka anayekuja hapo hapo nyuma yako wewe. Alizungumza Tracy akiwa anaweka mkono wake mdomoni mwake. Yes, ni mzuri jamani. Alimalizia Margaret na Rahma aligeuka na kumtizama. Samani, ofisi ya principal kwa hapa iko wapi? Ipo. Tracy alitaka kuonyesha mkono, Rahma alidakia. Ukinyosha na njia kwa mbele kabisa ndo iko huko huko tu, utaona kwamba kama polepole hivi, lakini ndoko kwa lipo principal wetu ni mtu ambaye anapenda sana kujitenga sana. Poa, alijibu na kuondoka. Jamani jamani, hiyo sauti tu jamani. Alilalama Margaret na Tracy akamuuliza Rahma, kwa nini sasa umemdanganya na kumuelekeza huko porini? Siku nyingine akija atasalimia. Wewe huoni kwamba hata hajasema asante? Aliuliza Rahma na message ikawa imeingia kwenye simu yake. Pumbavu girls, aliita na kuwatizama. Nini? Leo Profesa Owen ana kipindi asubuhi na mapema kabisa. Kivipi? Aliuliza Tracy. Ndo ratiba imebadilika hivyo. Hamjapata hiyo message? Akauliza Rahma. Tracy aliswipe simu yake na alishangaa sana. Mungu wangu, tutaenda kuuliwa eti. Hebu tukimbie, bado dakika 5 tu hapa. Waliinuka haraka haraka na kuanza mbio huku bodyguard wa Rahma naye akiwa anakimbia nao. Mmemuona? Aliuliza Ndambwe. Ndio bosi, tumemuona, alijibu kijana mmoja kati ya vijana watatu ambao alikuwa akimfuatia Rahma, kwani alikuwa ameshawekewa mpango kabambe kweli kweli wa kuweza kutekwa. Hakikisheni kwamba hamfanyi mistake yote ile, alisisitiza Ndambwe na kukata simu. Hiyo milioni 800 utarudisha yote na kwambia haiwezekani nipate shida kwa kununua tu mzigo kuleta huku nchini kutafuta mteja kisha wewe ujijazie tu kwenye kampuni yako. Sasa takufurahisha. Upande wa Rahma na wenzake waliingia ndani ya darasa na kukaa, na baada ya kumaliza dakika 10 naye Profesa Owen alizama ndani. Rahma, Tracy na Margaret aliwaita na wote walitazama kisha wakasimama. Kuna mgeni yote ambaye aliwauliza mahala zilipo ofisini kwangu na mkamwelekeza porini? Aliuliza Profesa Owen. Profesa, ni Rahma huyo? Tracy alidakia haraka haraka na kumnyoshia kidole Rahma. Rahma, Profesa, aliita Rahma. Kwa nini ukamwelekeza sehemu ambayo sio sahihi? Akauliza Profesa. Mimi nilimwelekeza ofisini kwako, ila sijui yeye kwa nini aliamua tu kuifuata njia ya porini, huenda tu mazingira yale yalikuwa yamemvutia. Kwanza anaonekana kabisa ni mshamba mshamba tu kama ametoka kijijini hivi. Si unajua kabisa mazingira ya kijijini yana miti sana, alijibu Rahma na wenzake walicheka sana. Profesa alishia kumtizama tu na hakuongeza neno jingine. Kaa chini. Asante Profesa.
Rahma alikaa kwa tabasamu mwanana kabisa. Mchafu, aliita profesa, na wanachuo alishangaa ni jina la mtu au ni sifa ya mtu, au bado profesa alikuwa anaongea na Rahma. Kijana yule aliingia ndani na wanachuo walicheka sana. Ila baada ya kumtizama kwa makini mabinti wa kike walibaki wakiwa wanamezea mate. Alikuwa ni mzuri ajabu, tena staili ya nywele yake ndio ambayo ilikuwa inazidi kuwachanganya mabinti, kwani alionekana kwamba wazazi wake sio wa taifa moja. Aliwatazama kwa umakini sana na mwisho akamwona Rahma. Yule pale profesa ndo aliyenielekeza mimi kusiko yule. Nani? Aliuliza Rahma akiwa anageuka nyuma. Wewe hapo. Ushahidi? Akauliza Rahma. Ah, ushahidi. Basi profesa, nadhani kwamba hebu tuishie hapa, ngoja mimi nikatafute tu ushahidi. Lakini bwana mchafu, hebu tuongee kidogo. Hapana, asante. We binti, tutaonana tu. Mchafu aliondoka zake tu na Samia akajiuliza, mbona wewe kijana ni mdogo sana alafu profesa anamuita bwana mchafu? Eh? Basi bwana. Profesa Owen alimtizama Rahma na kutikisa kichwa chake. Hujui ukifanyacho wewe. Na bado haitoshi unashangilia tu ambacho ulichokifanya, si ndio? Rahma alibaki akimtizama tu na alipoondoka Rahma akamtizama Tracy. Na wewe ni mwoga mwoga tu sana wewe, hebu kwenda. Rahma alimsukuma kichwa na kushuka ngazi akitoka nje ya chumba cha darasa. Bodyguard wake bado alikuwa yuko nyuma yake tu. We mzee, nataka kuingia uani bado tu unanifuata? Ah, samahani bosi, alijibu mzee yule na kupiga hatua mbili za nyuma. Rahma alifyonza na kuongeza hatua zake akiwa anaingia chooni. Alifika chooni na kushika kifuniko cha sinki kisha akaikalia kwa juu hivi. Alitoa sigara kwenye begi lake na kuiweka mdomoni kisha akaiwasha na kuanza kuivuta. Zilikatika dakika mbili na michakacho ikawa inasikika. Aisewe mzee, sijatumia hata dakika 5 tu tayari umeshaanza kunifuata. Aliuliza swali hilo na sauti yake iliweza kuwaongoza wale majambazi kwa kufahamu mahali alipo. Aliona viatu vyeusi vikiwa nje ya choo alichokuwepo na alizima sigara yake ghafla. Usumbufu tu yani. Watu mkishazeekaga tu mnakuaga tu wasumbufu sana yani. Rahma alisimama na kwenda kufungua mlango akihitaji kutoka nje. Alishangaa baada ya kukutana na sura mpya kabisa usoni mwake. We nani? Aliuliza, na kabla hajajibiwa kama amepuliziwa kitu usoni mwake. We mzee. Hakuongea zaidi tu, alitaka kudondoka chini lakini aliwaiwa. Walianza kumburuta Rahma na kushangaa baada ya kukutana na mtu mlangoni. Samahani, huyu mwanamke labda mje kumchukua siku nyingine, la kwa leo ni wa kwangu mimi. Mmoja kati ya wale watekaji alimpa mwenzake ishara ya kumalizana naye kabisa. Alifika alipo mchafu na kurusha ngumi yake ambayo ikadakwa. Kwani jambo hili linahitaji shari basi? Aliuliza mchafu huku akiwa anamkunjia chini. Mwingine akamfuata na yeye alitulizwa na teke la kifuani ambalo lilimfanya akadondoka chini na kutema damu. Alijitahidi sana kuinuka lakini alishindwa na kuzimia. Tunahitaji nguvu zaidi? Alimuuliza aliyekuwa amemshika Rahma na kumkunja mkono yule ambaye alikuwa amekamata mkono wake. Mama. Alitaka kupiga kelele na ngumi moja safi kabisa ilitoa mdomoni mwake. Alitazama damu puani mwake na hakuwa na ujanja tena zaidi tu ya kuzima. Huyo binti namuomba Alirudia kauli yake tu na kumfuata. Alimweka Rahma chini na kupanga ngumi. Madam, aliita bodyguard na kugonga lango la chooni. Aise, muda umeisha. Alizungumza mchafu na kumrukia teke moja safi kabisa shingoni mwake. Au, alipiga kelele za maumivu kweli kweli na kelele zile zikawa zimemfikia bodyguard wa Rahma. Madam, aliita kwa nguvu kweli kweli na kutoa bastola lake kiunoni mwake. Kisha akalipua kitasa cha lango la kuingilia chooni na kuupiga teke. Aliingia ndani, hakukutana na Rahma zaidi tu wanaume watatu waliokuwa huko chini, huku kila mmoja wao akiwa tu na damu mdomoni mwao. Aliwafuata na kuwapima kama wako hai, aligundua kwamba wote wako hai. Alimshtua mmoja kwa kumpiga kwenye mshipa wa shingo hivi na kumfanya azinduke. Yuko wapi Madam Rahma? Amechukuliwa na mtu hata simjui. Shit. Bodyguard alitoka mlangoni na muda huo nao baadhi ya wanachuo walikuwa wamefika eneo lile kwa ajili ya kuweza kujisaidia. Walipiga kelele za nguvu. Rahma alikuwa yupo kwenye bega moja la mchafu aliyekuwa amempeleka moja kwa moja katika njia ile ile aliyokuwa amemwelekeza awali. Alitembea naye kwa mwendo wa dakika 20 na hapo alimshusha chini kisha akamwagemeza kwenye mti. Alichukua kamba za mitimiti na kumfungafunga kwenye mti. Rahma alianza kuamka na alijikuta yuko sehemu tofauti kabisa alipokuwa ameweza kufumbua macho yake. We nani? Aliuliza Rahma baada ya kumtizama vizuri, akauliza, ni wewe nguruwe? Ni mimi twiga, alijibu mchafu na kumtizama Rahma. Wewe sasa ndio uliniambia mimi kwamba ofisi za principal ziko huku. Sasa wewe pia principal kakuita ofisini kwake.
Mimi nikaona tu sio mbaya kama nitaweza kusaidia kuleta hadi huko. Wewe ni kichaa nini? Hebu nifungue hivi vitu vyako bwana vya kipuzipuzi wewe mwehu. Sawa, alijibu Mchafu na kutizama saa yake. Ukijitikisa vyema ndani ya dakika 10 hivi kamba hiyo itaachia na utaanza safari ya kurudi nilipokuwa nimekutoa. Ila ukiwa ni mvivu utatumia hata zaidi ya masaa mawili. Hivi unamfahamu babangu nani wewe? Eh? Babangu mimi ni Ayman Suleiman. Nadhani kabisa unapata vizuri kabisa anamiliki kampuni ya Royot. Sasa kama unahitaji usalama wa maisha yako, hebu unifungulie haraka sana. Alicheka Mchafu na kumtizama Rahma. Wewe unamjua babangu nani? Ni rais wa nchi na anamiliki mpaka wewe babako. Punda wewe, unanitisha mimi na wewe babako eh? Mwambie aje hata na babake. Sina naye muogopa mimi. Anyway, unamaliza muda wangu ujue. Mchafu aligeuka na kuanza safari ya kuondoka. We Mchafu, kama utaniacha hapa na hakikisha kabisa kwamba nitadili na wewe kisheria. Kama kuna ushahidi wa kwamba mimi nilikuleta hapa basi tukutane tu mahakamani. Alijibu Mchafu bila hata kugeuka nyuma. Unagongwa nguruwe wewe. Mchafu aligeuka na kumuonesha kidole cha kati kisha akamwambia you too. Alimjibu na kuondoka zake. E bana, basi huo ndo mwanzo kabisa wa simulizi yetu itayo Mr. Bodyguard. Mwana bwana. Nadhani umeanza kuanza kuelewa simulizi jinsi inavyoenda. Na hii ndio simulizi ambayo tunafungia mwaka 2021. Alafu tena tutafungua mwaka 2022 hapo tu kwenye simulizi nyingine kali kweli kweli. Hebu kwanza tufunge mwaka alafu masuala ya mwaka mwingine tutajua ndani ya mwaka mwingine. Tuombe tu uzima tuseme inshallah tutakapokuwa 2022 tutakuwa na vitu vipya. Ila kwa mwaka 2021 ngoja tutie gia hapa. Mtunzi ni Salma Ramadhan, bibi wa stories za comedy, lakini leo katupa action comedy. Umeona bwana, Mr. Bodyguard nadhani atawachambua kweli hao watu ambao wanataka kumteka Rahma. Sidhani kama atawacha salama. Ukitaka kumcheki Salma basi mtafute kupitia 0676 168 548. Mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Cha kwanza kabisa hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix. Hiyo namba moja. Kwa sababu ili kuendelea kupata simulizi zetu na kupewa taarifa tunapokuwa tumeziweka hewani, basi hakikisha umegonga sub button kuendelea kuburudika na simulizi bomba kweli kweli kutokea pande za Simulizi Mix. Lakini channel yetu nyingine inaitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix, huko na kuna zipata kwa uzuri kabisa simulizi zetu fupi tu kila siku, na kisha nakupa simulizi fupi zenye mafunzo na burudani kede kede, ni full kuvunja mbavu pande hizo. Lakini pia kama unataka kuipata simulizi zetu bila kuweza kusubiri, hakikisha kwamba una Android application inaitwa SMX App ndani ya simu yako. Uko ndani bwana, unaikuta simulizi imewekwa full, hamna haja ya kusubiri sehemu inayofuata. Unaanza tu kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012, takisha tunakuhudumia pia ili upate simulizi zetu kwa haraka zaidi bila kusubiri. Umeona bwana. Sasa kwa hapa ndio kwanza tunaianza sehemu ya kwanza kabisa ya Mr Bodyguard by Salma Rashid Ramadhan. Nyuma mic nikiwa ni director wenu kutokea studio hizi za Simulizi Mix. Tuende moja kwa moja tuendelee na sehemu ya kwanza. Rahma alizidi kujitingisha pale huku akiwa anaita kwa hasira kwelikweli kwamba hajafunguliwe. Labda nisikutane na wewe. Eh? Na kuambia kabisa kwamba nitakupeleka kuzimu nakwambia. Pumbavu. Bwana Aimani Suleiman alipewa taarifa za kupotea kwa binti yake akiwa yuko chuoni. Ulikuwa wapi? Aliuliza kwa hasira sana. Aliingia chooni na hakuhitaji kabisa nimfuate, kama ninavyotambua binti yako ni mkorofi sana. Nisingeweza kabisa kumgongea tu kabla ya kupita dakika 5. Huyu mtoto pumbavu sana. Alizungumza tu babake huku akiwa anamtizama bodyguard wa mwanae. Sasa hao uliowakuta hapo chini wako wapi? Mimi nilitoka kwenda kumtafuta, hivyo nao pia waliondoka. Inamaanisha kwamba walikuwa watu wawili tofauti waliokuwa wakimhitaji binti yangu, si ndio? Ndio. Haya, wewe rudi tu nyumbani, watanitafuta tu wenyewe, maana najua kabisa kwamba ni fedha tu wanataka, hamna kingine hapo. Ndio bosi. Alikata simu na Aimani Suleimani alimtizama sekretari wake Joshua. Yule bodyguard wako hajafikaga tu, maana huyu ni mzembe sana yani. Bosi yule ni mkorofi sana ise. Hatawezana kabisa na binti yako na ni mtu ambaye ana masharti mengi sana. Mimi ndo nimesema kwamba namhitaji. Amefika au hajafika nchini? Ameshafika, lakini nilipomtafuta aliniambia kwamba atanitafuta tu mwenyewe baada ya kumaliza mambo yake. Hebu nipatie namba zake. Joshua alitoa simu yake na kumtajia namba za simu. Aimani Suleiman alipiga namba ile. Nani jina? Mchafu, alijibu Joshua. Simu haikupokelewa na alipiga tena. Hello. Hello Mchafu. Aimani Suleiman hapa naongea, nimepatiwa namba zako na Joshua, nadhani kwamba alikwambia juu ya kuwa bodyguard wa binti yangu.
Nilimwambia nikimaliza shughuli zangu nitamtafuta mwenyewe. Hivyo hebu nisaidie kumkumbusha tu hiyo kauli. Alijibu Mchafu na kukata simu yake. Ni mjeuri kweli, ila ndo anapaswa sasa kuwa bodyguard wake sasa. Alimpigia simu tena kwa mara nyingine. Kuna kama milioni 2 hapa. Hebu mpate binti yangu na kuniletea ndani ya masaa 3 tu. Baada ya hapo utakuwa umeajiriwa moja kwa moja na utalipwa kwa siku. Yaani muda wako unaanza sasa hivi. Aimani Sulemani alikata simu na Mchafu aliweka simu yake pembeni ya siti ya gari. Hii kazi sipendaki kabisa, lakini nahitaji sana hii fedha. Alipaki gari pembeni na kumpigia simu Joshua. Hebu naomba taarifa za huyo binti na alipotea akiwa wapi? Sawa, nitakutumia picha yake alafu amepotea akiwa huko chuoni dakika 7 zilizopita hivi. Anasoma chuo cha Highview University. Anaitwa Rahma? Akauliza Mchafu. Ndio, wewe umejuaje? Sifanyi hiyo kazi. Alikata simu na Joshua alimshangaa Imani. Nini? Amesema hafanyi hiyo kazi na amenishangaza kwa sababu ameniuliza jina lake kwamba anaitwa Rahma. Amerejea kama hamfahamu na alihitaji tumie picha. Aliuliza Aimani Sulemani na kumtazama Joshua. Huenda atakuwa alikutana naye tu, kama alikutana naye basi lazima watakuwa wamegombana tu, nakwambia. Huyu jamaa ni mkorofi sana, yani hawezi acha mtu amchokoze tu alafu eti amtizame tu. Ana ushindani sana. Aimani akampigia principal simu. Hello bwana principal, kwema? Akauliza Aimani. Kwema tu bwana Imani, bado tu tunahangaika tu kumtafuta mwanao hapa, tunaangalia CCTV kamera ili tuweze kufahamu ni nani ambaye alimchukua. Lakini inatoa wakati mgumu sana kwa sababu chooni hakunaga kamera na pia inaonyesha kwamba alitolewa kupitia nyuma ya choo kwa sababu pia huko nako hakuna kamera pia. Ni sawa, wala usijipe tabu sana. Kuna kijana yote leo ambaye aligombana naye? Akauliza Aimani Sulemani. Unajua kabisa namna gani jinsi yako jinsi alivyo mkorofi, eh? Yaani kugombana kwake na watu huaga anagombana tu hata zaidi ya watu 6 kwa siku. Kwa leo ameshagombana na ngapi? Leo aligombana na kijana mmoja hivi, alikuwa amekuja hapa kuulizia ofisini kwangu, lakini yeye alimuelekeza porini. Basi sawa, hebu jaribu kumtafuta huko porini alikokuwa amemuelekeza huyo kijana, mimi nipo njiani nakuja huko. Sawa bwana mkubwa. Principal alikata simu na kuwahitaji walinzi wa chuo kile waelekee nao kule porini, huku yeye akiwa yuko nyuma yao. Walitembea mwendo wa dakika kama 15 hivi na kukutana na Rahma njiani ambaye alikuwa akilalamika tu. Madam Rahma aliita bodyguard wake ambaye alikuwa hajaenda nyumbani kama alivyokuwa ameagizwa na bwana Aiman. Rahma alimpiga kibao na kumuongezea teke la sehemu za siri bila hata kujali kwamba bwana yule alikuwa ni mkubwa sana kwake. Umefutwa kazi kuanzia sasa. Aliondoka na walinzi walimfuata huku wakimuinua. Pole sana mzee wangu, uko salama? Ah, labda tu nisimtie machoni mwangu huyu. Rahma alielekea mpaka lilipo gari ambalo alikuwa ameletwa nalo shuleni na kuondoka zake. Akiwa barabarani aliendesha kwa mwendo kasi na kupiga honi akihitaji watu wampishe. Alifika kwao na kuzama chumbani kwake huku ving'ora vya polisi navyo vikiwa vimefika pale kwenye jumba lile kubwa kuliko la kuvutia. Yaani huyu jamaa na binti yake huyu jamani, hapana ise. Hili binti kila siku tu linakuaga na kiburi tu. Yaani hii ni mara tano tunamfuata tu kwa ajili ya kuendesha tu gari kwa kasi tu, mara zote hulipa tu faini yani. Tutafanyaje ndugu yangu? Ndio tofauti ya masikini na tajiri. Yaani hata kama tukimpeleka polisi haingii nyuma ya nondo huyo. Ashatolewa hapa, embu tuwape tu faini watulipe tu tuwe tumetimiza jukumu la serikali. Hayo yalikuwa ni maongezi ya askari wawili ambao mara zote humkamata Rahma kwa kosa la spidi ya gari. Rahma alianza kutupatupa tu vitu vyake ndani ya chumba chake tu na kupiga kelele kama kichaa. Yaya alikuwa nje ya chumba chake akiwa na maji kwenye glasi. Hapa nikimfuata tu hapa naweza hata nikatukaniwa hadi mamangu mimi. Acha nimwache tu na matatizo yake kwanza. Aiman Sulemani alifika ndani ya nyumba yake na hii ni baada ya kupewa taarifa binti ameondoka na gari chuoni. Alikwenda kugonga mlango kwa nguvu. Hebu fungua mlango mpumbavu. Alizungumza kwa hasira sana na Rahma alikamata yani kifaa cha kutunzia maua juu ya drawer yake ya kitanda na kutupia kule mlangoni. Yaya akamfuata Aiman na kumwambia, ungemwacha kwanza atulie. Bibi, unajua mtoto ananizoea sana wewe, eh? Hebu achana naye tu, hebu mwache kwanza. Alizungumza Yaya na kumpoza Aimani. Vipi? Imekuwaje? Aliuliza Dr. Shania aliyekuwa amewasili pale. Huyu naye nani ambaye kampigia simu tena? Ehe, kwa hiyo binti yangu apo tena nisijue? Aliuliza Dr. Shania na kwenda kugonga chumbani kwa Rahma. Rahma mama, hebu fungua mlango binti yangu eh? Alipokelewa na kifaa kingine cha kutunzia maua ambacho kilirushwa tena pale mlangoni. Aliguna na kurudi nyuma. Kwani imekuwaje? Nani kamkera namna hii? Aliuliza Dr. Shania. Aiman aliondoka na kusema kwamba hebu kaongea nao marafiki huko nje tu, maana mimi aisee nimeshachoka kabisa na huyo mtoto. Haya, alijibu Dr. Shania na kushuka ngazi.
Karibuni jamani, samani kidogo tulikuwa na maongezi mafupi, karibuni sana. Alipewa karatasi la fine, Dr. Shania alilisoma kisha akawataka radhi. Samani sana jamani, yani huyu binti ni mtukutu hadi basi yani. Hii hapa na hii hapa ni kwa ajili ya usumbufu tu, mtatusamee sana jamani eh. Yaani hata sisi wenyewe hatupendi kabisa iwe hivi. Haina shida mama, alijibu mmoja kati ya askari na kupokea bakshishi zile, huyo wakasepa zao. Mchafu alifika ndani ya nyumba yao na kumfuata mwanamke mmoja ambaye alikuwa yupo kwenye wheelchair, yani kiti cha matairi. Mama, aliita na kumfuata kisha akambusu na kupiga magoti. Ulikuwa wapi? Aliuliza mama yake. Alikuwa nimeenda chuoni kule kutizama namna Khalifa atakavyoweza kuingia kule. Umeenda kumlipia? Yep, kila kitu kiko vizuri kabisa. Ataenda nadhani kesho eh. Wow, jamani ndio maana nakupenda sana mtoto wangu. Unamjali sana mdogo wako. Sana tu mama, alijibu Mchafu na mamake alimbusu kichwani. Palipambazuka asubuhi na mapema kabisa huko Mchafu akiwa na mdogo wake Khalifa ndani ya chuo cha High View. Walifika na Mchafu alikuwa ameingia ndani ya chumba cha principal. Ni kweli, lakini chini ya milioni 1.3 hatuwezi kabisa kumpokea. We muingize tu, mimi naenda kuletea hizo pesa sasa hivi. Bwana Mchafu, nakutambua na nakujua vizuri sana. Yaani upatikanaji wako wa pesa ni kutumia tu ngumi tangu ulipokuwa nchini kwa babako tu. Kweli kabisa unaweza ukaleta hizo pesa, lakini huku nchini kwetu hakuna uwezekano ukapata pambano lenye fedha hizo kwa muda mchache. Kama unaniamini mimi, basi dogo mwache tu aingie pindi, mimi hapa nitakuletea tu hela hiyo leo leo. Kama sitaleta basi dogo hatarudi tena hapa. Aliguna principal. Ila bwana Mchafu, kama utahitaji wadau wa kuweza kukutafutia pambano, basi naweza kabisa kuunganisha na watu ninaowafahamu mimi. Hapana, sihitaji tena kupigana mimi, alijibu Mchafu na kumwaga principal. Mchafu alielekea moja kwa moja hadi katika ofisi za bwana Ayman Suleiman. Alipokelewa na Joshua aliyeshangaa sana kumuona mara pale Mchafu. Bwana Ayman bado alikuwa hajafika ofisini, ila naweza kabisa kumpigia simu akaja. Vipi? Ungependelea kahawa au juisi? Mchafu aliketi na kumtizama Joshua. Nahitaji milioni 1.300 kwa muda huu yani. Milioni 1.300? Sasa mimi nakupatiaje hizo fedha na bosi hayupo? Mpigie bosi wako, mwambie kwamba nahitaji hiyo hela kwa sasa hivi yani. Alizungumza Mchafu na kwenda kukalia kiti cha Joshua. Sawa. Joshua alichukua simu yake kabla hajapiga simu iliita. Naona amenipigia hapa. Hello. Hello, umeshafika kazini? Aliuliza bwana Ayman Suleiman. Ndio. Mchafu amesema anahitaji milioni 1.300. Hebu mpatie hapo na mwambie basa kwamba amsainishe sawa. Sawa. Bwana Ayman alikata simu. Tukija upande wa bwana Ndambwe. Kazi ndogo tu Kalipuzo umeshindwa kabisa kuweza kutimiza kweli? Aliuliza Ndambwe, na moja kati ya wale waliokuwa wamepigwa na Mchafu alionekanika akiwa yuko mbele ya bwana Ndambwe. Tulishaweza kumchukua kabisa bosi, lakini yule kijana hatujui hata alitokea wapi. Na alituvamia tu kwa haraka sana, na pia alitupulizia dawa. Alizidi kudanganya tu Kalipizo ili tu asiweze kuonekanika mzembe. Sawa, ila bado plani ipo pale pale, yaani huyu binti atekwe. Alitoa tena maagizo hayo kwa mara nyingine tena, na Kalipizo alitoa ahadi ya kuwa mara hii hatafanya kosa lolote lile. Na kuhakikishia bosi, yani mara hii sitaweza kabisa kumkosa huyo binti. Simu ya Rahima kule iliita na alipokea haraka haraka. Umepata taarifa zake? Samahani, lakini inakuwa ni ngumu kabisa kupata taarifa za mtu ambaye unamjua kwa jina moja tu. Kwa hiyo umeshindwa kazi? Hapana, lakini ni ngumu kabisa kuweza kutafuta mtu kwa jina la Mchafu. Kwanza taarifa zinazokuja hapa yani hata hazieleweki. At least kama ingekuwa hata na jina lake lote tu, umri wake, anavyoonekana, alafu nimesema hivi, anaitwa Mchafu. Hilo ndo jina lake, hana jina jingine na ana maneno machafu machafu tu. Yaani ina maana kwamba hizo taarifa zake huwezi kabisa kumtafuta na ukampata. Sasa madam, kweli kabisa niandike mtu tu kwamba ana maneno machafu machafu alafu nimpate kweli? Rahma alimtukana kabla ya kukata simu na kuitupia kitandani kwake. Huku nako Mchafu akapokea kibunda chake cha fedha na kuelekea chuoni. Rahma mangu, hebu basi amka shoga ukamalizie malizie tu nguo yako kule ya mwisho kabisa mwanangu, wiki ijayo si mnaanza mitihani? Aliuliza Dr. Shania na kuuliza kwa upendo mkubwa sana. Rahma alipeleka jicho lake kali kweli kweli mlangoni na kurudisha kwenye simu yake. Ila anapaswa kwenda shule, Principal Owen bwana, lazima atakuwa tu anamtafuta tu, ila lazima niende na wiki kongwe huku ndani kwa sababu wanajuana sana. Rahma alienda kufungua mlango na kumcheka mamake wa kambo. Mbona unanichekea? Unataka nikusaidie nini? Mchafu alifika kwanza chuo na kukabidhi fedha kwa ajili ya semesta ya kwanza ya mdogo wake Khalifa. Ila bwana Mchafu, Kuna tajiri mmoja hapa nimeongea naye kuhusu wewe, yani nimemgusia gusia tu na akasema kwamba kama ukikubali hata kupambano moja tu, yeye atamlipia Khalifa tu chuo mpaka atakapokamaliza. Tena sio hapa nchini, atampeleka nchi inayosi. Mpaka hapo nitakuwa nimeshabakiza kiasi gani kwa semester inayofuata? Akauliza mchafu ambaye hakuonekanika kama mtu anayependa sana maongezi marefu. Aliguna principal baada ya kujua kabisa ya kwamba alikuwa amekataliwa kidesign. Aiman Suleiman alikutana na Bwana Ndambwe lango la kuingilia ndani ya kampuni. Naona ulijaribu bahati yako tu ya kumteka binti yangu na haikuweza kufua dafu, si ndio? Hapana, sio kwamba nilikuwa najaribu, ila nitamteka tu, na safari hapa nitamhamisha nje kabisa ya nchi, kwani sihitaji kabisa pesa kutoka kwako tena. Ndambwe alimpita Aiman na Aiman Suleiman alimtizama tu. Nahitaji kumwekea umakini binti yangu. Sitakuwa tayari kabisa kumpoteza kama nilivyoweza kumpoteza mama yake. Alimuona Joshua mbele yake na alikuwa akikaguagua tu baadhi ya makaratasi. Joshua? Yes boss. Alitikia Joshua na kutizama mahali sauti ilipokuwa inatokea, kwani alikuwa anaweka kabisa kwamba aliyemuita alikuwa ni bosi wake. Mchafu yuko wapi? Bosi amechukua hela akaenda, kwani ilitakiwaje? Aliuliza kwa sauti ndogo. Unaweza fahamu kwamba ameelekea wapi? Aliomba kama pesa ipo kwenye akaunti itume kwenye akaunti nambari ya Highview University. Ila mhasibu alimwambia kwamba hawezi kumpatia pesa iliyoko kwenye akaunti, hivyo atakuwa ameenda huko tu Highview University, kwani ametoroka na hela au? Hebu twende Highview, si ndio huko kwa anakosoma Rahma? Alijibu Joshua na kuweka makaratasi yake kwenye meza ya secretary wa ofisini. Hebu nitunzie hizi. Aliongozana na bosi wake hadi kwenye gari kisha wakaondoka kwa pamoja. Mchafu aliondoa gari lake ndani ya chuo cha Highview, naye Rehma alikuwa anaingia ndani na mamake Shania. Wakaelekea kwa Principal Owen. Nimejaribu Bwana Ndambo, ila kama unavyojua kwamba historia ya mchafu, yani hanaga kabisa mambo mengi. Akisema no, manake ni no. Poa basi, hebu rudisha hela zangu tu ambazo nilikuwa nimekupatia. Bwana Ndambo, sio kwamba eti sitaweza kumfanya akawa upande wako, hapana. Naweza kabisa, ila nahitaji muda bosi wangu. Sawa. Ndambwe alikata simu na Johnson akamuuliza, imekuwaje? Bado hata huko kwa mchafu kwenyewe imekuwa ni ngumu pia, alijibu Ndambwe, na Johnson alitupa karatasi lake chini. Yaani huyu Aiman Sulemani karibu mipango yetu yote yani. Hiyo pesa ungekuta kwamba imeshazunguka sasa hivi yani. Ni kweli kabisa, alijibu Farida. Naye alikuwa mmoja kati ya wale ambao walikuwa wameingiza madawa kulevya nchini. Na sasa alikuwa ni Farida, Ndambwe na Johnson katika game la kutaka kumteka Rahma. Dr. Shania, kitambo sana, karibu. Profesa Owen alimfuata Dr. Shania na kumbusu shavuni. Shania alitabasamu tu na Profesa Owen alipogeuka tu Shania alifuta busu lake. Unakujaga kwa nadra sana hapa chuoni, imekuwaje leo? Akauliza Profesa Owen. Nimemleta binti yangu tu Rahma, yani kuanzia jana atekwe basi hana hata hamu kabisa na chuo. Anasema kwamba mchafu mchafu, basi nikasema kwamba nije tu nikuulizie huyo mchafu ni nani? Ni nani tena? Mbona binti yangu hana amani naye kabisa? Ah, bwana mchafu ndio huyo Rahma? Ndio. Huyo binti yako bwana, kwanza korofi sana. Na kila mtu anamjua kwamba anadharau sana, anadharau sana wenzake. Asa jana kamfanyia ukorofi mchafu, alafu huyo mchafu sasa kwa kweli hana kabisa historia ya upole, yani yule ndo korofi mazima yani. Mimi nilimwelekeza sehemu sahihi kabisa, yeye na ushamba wake ndo akaelekea kule msituni. Akajitetea Rahma. Rahma, hata Teresa alisema kabisa wewe ndo ulimwelekeza kule msituni. Sawa, lakini sasa si alienda mwenyewe. Yeye jana ndio ambaye aliniteka kutoka chooni na kunipeleka kule msituni mwenyewe. Bwana mchafu ndo alikupeleka kule? Akauliza principal kwa mshangao sana kumtizama Rahma. Ndio. Mbona sasa hajakupiga kabisa? Akauliza principal. Hajampiga, uone kama binti yangu pua yake hapa namna jinsi ilivyo. Hapo bwana mchafu ndo amekupiga? Hapana. Nilishangaa yule bwana kama angempiga binti yako hata kibao tu, yani muda hapa angelikuwa anageuzwa upande wa pili na kufungwa sanda kabisa vizuri. Kwa hiyo mchafu ni nani? Mbona unamtisha sana binti yangu? Bwana mchafu ile kwanza sio wa nchi yetu. Mama yake ndo wa kwetu, ila babake yeye ni tajiri mkubwa sana nchini Paris, ila sasa hapatani naye kabisa hata kidogo. Kwa hiyo unafahamu anapoishi, si ndio? Aliuliza Rahma, na babake alizama ndani akiwa na Joshua. Mchafu alifika hapa? Kauli hiyo aliingia nayo tena aligutuka kisha akamtizama mkewe na mwanae. Muda kidogo walitoka nje na Aiman Suleiman alimtizama mkewe kwa macho makali sana.
Mimi sikuwa nahitaji kuonana naye tu kama ambavyo ulivyowezaga wewe kunikataza, lakini sasa Rahima alihitaji nije tu hapa nimuulize kuhusu huyo mchafu. Shania, kama utakiuka kauli yangu kwa wakati mwingine nitakupiga, yanakuambia kabisa nitakupiga. Samahani mume wangu, aliomba radhi Shania, naye alikuwa na siri yake baina ya profesa mumewe pamoja na yeye. Nawe haraka sana kwenye gari. Aimani alimgeukia binti yake na mbele alimuona mtoto wa ndugu ya Samia. Ba mdogo, shikamoo. Marhaba mwanangu, kwema? Kabisa, sijui nyinyi. Sio wazima kabisa. Baba yupo? Akauliza Aimani Sulemani. Hapana, ameshasafiri tena kwenda Paris. Da, baba yako bwana. Yaani utazani kwamba hatuna undugu, yani hata salamu. Nyie wote si mnajifanyaga mko busy tu, hata kusalimiana inakuwa ni tabu sana. Hamna mwanangu, sio kujifanya ni busy, yani kweli kabisa, ni hapa penyewe unaponiona hapa ni kwamba nimemfuata huyu hapa ndugu kwa sababu ananipeleka mbio mbio tu mpaka kichwa kinaniuma. Pole sana ba mdogo. Haya mwanangu, hebu acha niende. Aimani Sulemani aliingiza mkono kwenye suruali yake na kutoa pochi kisha akamkabidhi fedha kadhaa Samia. Weekend hii uje nyumbani birthday ya mwenzako eh? Hata hajaniambia yani. Heri mtoto. Yaani kuna saa mpaka nahisi kabisa sijui nilibadilishiwa. Yaani ana tabia za ajabu ajabu tu na sijui katolea wapi. Ndio ukuaji wake ba mdogo, mzoee tu. Lakini ba mdogo, hii hela kidogo bwana. Alicheka Aimani Suleiman na kuingiza mkono wake mfukoni kisha akatoa credit card na kuchukua fedha zake. Mpaka kesho muda kama unafunga ATM yangu. Asante ba mdogo. Yaani naanza kuifanyia fujo muda huu huu yani. Samia alimbusu babake mdogo na kukimbia. Abdulrazaki amekuza kweli yani. Mtoto wake ana adabu sana na ni mcheshi kweli kweli. Kwa hiyo tukae hapa kwenye gari hadi makalio yaanze kuuma au? Aimani Suleiman aligeuka na kumtazama binti yake ambaye alikuwa amemtolea kauli hiyo. Ona sasa la kwangu jinsi lilivyo. Yaani maneno yake ni kama tu mzibu wa vyoo yani. Alizungumza hayo moyoni huku akiwa anafyonza tu. Mchafu aliingia ndani ya mgahawa mdogo huku akiwa anapata kahawa aina ya Americano. Meza mbili za mbele walikuwa vijana watatu ambao walikuwa wako busy tu wakiwa wanaangaza angaza tu macho yao kuonesha kama kuna kitu walikuwa wanahitaji kufanya. Huo muda wa kuweza kupigana na watu ndio sina kabisa. Aliinuka na kahawa yake tu kisha akawa anaelekea mlangoni, ila kabla hata hajauvuta mlango vijana wale wakaliamsha. Wote lala chini, fanya haraka sana. Mchafu alifungua mlango na akasemeshwa, hebu achia mlango na ulale chini wewe. Kijana, kwani mimi si nilikuwa natoka nje? Akauliza mchafu. Risasi ilipigwa pembeni ya mguu wake na kuamrisha kwa mara nyingine tena kwamba alale chini. Mchafu alijitazama na alikuwa amevalia shati jeupe sana. Bro, embu naomba nikae kwenye kiti tu, shati langu aisee jeupe sana litachafuka eti. Nimesema lala chini. Akarudia kauli yake tu na kumfuata mchafu kisha akaanza kumforce ashuke chini. Taratibu taratibu basi, kahawa yangu nimeshailipia hii ujue. Kahawa ilishikwa na kutupwa mbali huku akiwa anahitajika kwamba alale chini. Mchafu alimtizama na kumwambia, kahawa yangu utailipia. Alikoki bastola yake na alipotaka kumfiatulia mchafu, ghafla silaha ilifunguliwa na kutolewa risasi kisha akakutanishwa na teke moja la shingo. Aliondoka chini na mwenzake mmoja aligeuka akitaka kumpiga mchafu risasi, ila naye aliwaiwa na kuchapwa mkono safi kabisa yani. Alibakia mmoja ambaye alikuwa akisomba pesa baada ya kuona kwamba wenzake wote mahututi kabisa. Alitupa begi la fedha na kuanza kukimbia. Samahani, naomba hii hapa, alimwambia mhudumu ambaye alikuwa amelala chini. Akachukua kichombo fulani hivi kisha akamrushia na kilimpata kichwani, hali iliyomfanya akaona mawenge tu na kudondoka chini. Hela ya Amerikano yangu. Alinama chini na kumgeuza yule ambaye alikuwa mwaga kahawa yake. Alimsachi mfukoni na alimkuta na shilingi 5,000 tu. Kumbe ndo maana mnaiba. Yaani una 5,000 tu. Wakati huo mhudumu alikuwa amepiga simu kituo cha polisi, huku yule mwizi mmoja ambaye alikuwa amepigwa risasi alikuwa akitambaa tu kwa ajili ya kuweza kutoka nje na mchafu alimzuia kupitia mguu wake. Sasa kijana, si ulikuja na wenzako, sasa utawachaje bwana? Alimuuliza na kumgonga teke lake kidogo tu sehemu ya shingo. Amerikano tafadhali eh? Aligonga kaunta na bado watu walikuwa wakimshangaa tu uwezo huo na ujasiri aliokuwa alikuwa ameutolea wapi yani. Alitoka nje ya mgawa ule na Amerikano yake akinywa taratibu kabisa. Hapa tayari nadaiwa shilingi 1,300,000. Alafu pesa nilionayo hapa benki bwana, nina kazi nayo tusiwezi kabisa kuitoa. Mambo, ilisikia kauli nyororo kabisa ya mtoto wa kike ambayo ilikuwa inamsemesha. Poa, alijibu mchafu na kuendelea kunywa kahawa tu pasina kugeuka na kutizama nani alikuwa msemesha. Naitwa Amri. Taxi, aliita mchafu Na kuacha gari lake pale, kwani alishaona kwamba kuna watu walikuwa wanamfuata nyuma nyuma. Binti ule alitabasamu tu na kusema, ana sauti nzuri jamani, hadi raha yani. Amraha, aliita Samia na kumfuata mdogo wake. Mbona umenitumia message kwamba umetekwa na majambazi, nije haraka sana? Kuna shujaa mmoja hapa amewapiga wote. Dada, nafikiri kwamba eti nimeshampenda eti sasa kweli kabisa, ni ukweli kweli, alafu sauti yake tu jamani. Hebu niambie imekuwaje bwana, maana nilikwambia kwamba nikukute hapa ndani ya dakika 5 tu na umenitumia message ya kutisha hivi kiasi hiki. Tukija upande wa pili, nini? Nitawaua wote, pesa zangu ziko wapi kwa hiyo? Aliuliza bwana Ndambwe ambaye alikuwa amekwisha kupaniki baada tu ya kuambiwa kwamba mgao wake ulikuwa umevamiwa na majambazi. Kila kitu kipo salama bosi wangu, tuliweza saidiwa na raia mwema tu. Nauliza pesa zangu za mauzo ya mwezi mzima zipo au hazipo? Akauliza bwana Ndambwe. Zipo mkuu, hakuna aliyebeba na hapa tunawasubiri tu watu wa benki waje wapakie. Sawa. Alikata simu yake na kusema, mpumbavu gani huyo kaja kuharibu dili langu mimi? Nilikuwa nahitaji waibe kisha nilipwe fidia at least tu nipate robo ya fedha, lakini hakuna kitu. Alafu huyu Karipizo mbona kimya sana hadi muda huu? Aliamua kumpigia simu Karipizo. Hello. Bosi, bado nipo nyuma yao tu, leo Rahma yuko na babake na mamake hapa. Vizuri sana. Sasa hebu umchukue yeye na mamake, sawa? Sawa bosi. Karipizo alikata simu. Imekuwaje? Aliuliza mwenzie Jumbe. Hao matajiri bwana wanajuaga tu kutoa oda tu, hawajuagi hata kwamba tumewekaga maisha yetu tu hatarini kwa ajili tu ya kazi zao tu kwa kiasi gani yani. Kwani vipi? Amesema tumchukue Rahima na mama yake. Anaongeza hela au? Wewe ukiangalia kuna kuongezewa hela hapo. Yaani wao hizo fedha zao bwana utafikiri kwamba zina sumaku, yani hawataki kabisa kuweza kuzitoa yani. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Jumbe. Kwa hiyo sasa akauliza swali papo hapo. Tunakamata tu wote, hakuna ujanja hapa yani. Alijibu Karipizo. Tukija upande mwingine, twende kwenye sehemu yenye msongamano mkubwa wa watu. Dereva taxi alimtazama Mchafu kupitia kioo chake cha ndani na Mchafu alikuwa busy akiwa anatizama kioo cha nje cha gari la taksi. Safari ilizidi kuendelea huku gari moja ilikuwa iko nyuma yao. Bosi, aliita mfanyakazi wa Bwana Suleiman Ayman baada tu ya kufika njia yenye msongamano mkubwa wa watu. Nadhani mbele kuna ajali, hivyo itatuchukua muda mwingi hadi kuweza kutoka hapa. Oya, hapa hapa kwenye hizi purukushani. Alizungumza Karipizo na Jumbe akawa ametoa sira yake. Wote wawili tukiona jamu nyingi, Rahima tuhakikishe kwamba tunaondoka naye, au sio? Alimalizia kabisa. Sawa. Jumbe naye alitoa sira yake na muda huo huo Mchafu alikuwa amefika eneo lile. Hapa panatosha eh? Alijisemea hilo na alipoangaza macho yake kulia na alipopeleka kushoto akamwona Jumbe akiwa na madawa kwenye kitambaa chake tu na silaha ikiwa iko mkononi. Yaani nachukiaga sana mimi kutoa misaada mimi. Alitazama anapoelekea na kumwona Rahima ambaye alikuwa ameisha kioo cha gari na kutizama ukubwa wa ile foreni. Kiasi gani? Aliuliza na kuingiza mkono wake mfukoni akatajiwa kiasi cha fedha na kumpatia, kisha akashuka na kulitazama gari lile ambalo lilikuwa likimfuatilia. Karipizo alitoa bastola yake na kumwekea Dr. Shania kichwani huku na yeye Jumbe akimvutisha Rahma madawa puani. Hebu tulia, ukipiga kelele tu na mfumua ubongo wake mkeo. Ilikuwa ni kauli tishio kabisa kutoka Karipizo. Mchafu alipita karibu na askari na kumpamia akamuibia pingu yake. Karipizo alifungua mlango na kumhitaji Dr. Shania ashuke taratibu kabisa, huku naye Jumbe akiwa anafungua mlango na kumtoa Rahma taratibu kabisa. Oya bro, aliita Mchafu, na Karipizo alipogeuka tu alipigwa na pingu ya pua, kisha mkono wake wenye silaha ulikunjwa na kufanya aitupe silaha yake chini. Alipigwa pingu na kutupwa chini ya lami huku Jumbe akiwa anang'ang'ana tu kutokomea na Rahma. Mchafu alimuona Jumbe pembeni yake alikuwa mwanamke mwingine wa makamu ambaye alikuwa akiangazangaza macho. Pumbavu. Alitoa koti lake na kulitupa kisha akachukua kofia ya Karipizo na kuivaa vyema kabisa huku anamfuata Jumbe. Jumbe akamuingiza Rahma kwenye gari na alipogeuka tu alikutana na kiwiko cha shingo kilichompatia wakati mgumu kabisa wa kuweza kumeza hata mate. Alimtoa Rahma kwenye gari na kumshika upande mmoja huku Joshua akifika na kumkamata Jumbe. Hutamweza wewe, hebu mshike wa kike. Naweza bwana, alisema Joshua na kumshika Jumbe aliyekuwa ameachiwa na Mchafu. Mchafu alimwona tena yule mzee akiwa anakuja upande wake na alimlaza Rahma kwenye gari moja hivi kisha akaelekea mdomoni mwake na kumbusu. Mzee yule alipita pale akiwa na fionza fionza tu. Vijana wa siku hizi bwana, hawana adabu hata kidogo yani. Aimani Suleiman alibaki mtizama Mchafu kitu gani alichokuwa anamfanyia binti yake. Mchafu alijitoa na kujifuta lipsi zake. Joshua alibaki kana shangaa tukio lile naye Jumbe alitimua mbio.
Nilikwambia huwezi kumshika huko kataa. Dr. Shania alifika na kumshika binti yake. Unamfanyaje binti yangu hivyo? Hamna hata, ni busu la kawaida. Alizungumza Mchafu tena kawaida sana yani. Aimani Suleimani alifika na kumshika binti yake vyema kabisa. Bwana Mchafu, nadhani kwamba leo ndo siku yako ya kwanza kabisa kazini. Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo uliweza kuifanya hapa. Na Ikaripizo aliletwa na askari akiwa ameshikwa vyema kabisa. Bwana Aimani Suleimani, mpelekeni kituoni, nitakuja kumfungulia mashtaka mimi mwenyewe. Mchafu aligeuka na Aimani Suleimani alimwambia, kila siku nitakulipa shilingi 100,000. Masharti mawili, utakaa nyumbani kwangu na hautauchezea tena mwili wa binti yangu mimi. Kukaa nyumbani kwako na kutochezea mwili wa binti yako? Aliuliza. Ila mimi sijauchezea, nilikuwa najilinda tu kidogo hapa. Sio kwenye mwili wa binti yangu mimi. Huyu tayari ni mke wa mtu na mwezi wa 9 tu mwaka huu anahitajika kufunga ndoa na hapo mkataba utakuwa umeisha kumlinda yeye. Good idea. Nimeshaanza kazi bosi. Hebu ngoja basi nimpeleke kwenye gari. Alimfuata Rahma na kumbeba akamrudisha kwenye gari la baba yake. Baba Anwari, kwa kweli kila ninapojaribu kumkaribia ndivyo ninavyozidi kumpoteza tu bosi wangu. Alitumia lugha ya Kiingereza kuweza kutoa maelezo hayo. Mchukue mama yake na atakuja tu mwenyewe huko Paris. Hiyo ilikuwa ni sauti ya babake na Mchafu. Alikata simu na kuitazama kampuni yake kubwa kweli kweli. Hivi na maana mimi sina mtoto wa kuweza kurithi hii kampuni? Kwa nini Mchafu ananifanyia mimi hivi jamani? E bana, basi huo ndo mwanzo kabisa. Hii ndo sehemu ya kwanza imeishia hapo. Mchafu ameshapewa kazi ya kuweza kumlinda Rahma, lakini Mchafu huyo babake anamhitaji kule Paris ili aweze kurithi ile kampuni kubwa ya babake. Lakini Mchafu hataki kabisa na hampendi babake. Kwa nini hampendi babake? Na atafanyaje kazi ya kuweza kumlinda Rahma? Huyu ndo Mr Bodyguard mwenyewe, ndio simulizi yetu kwamba inamwongelea Mr Bodyguard. Mambo yataisha vipi? Kumbuka kampuni namsubiri kule Paris lakini hataki, na hapa amepewa kazi ya kuweza kumlinda Rahma. Wote wakorofi. Ni ukorofi huo. Ngoja tuone ukorofi wao utaweza kufikishana wapi? Maana akienda kukaa nyumbani kwao na ukorofi wa huyu binti na huyu jamaa ndo mkorofi kupita kawaida, basi itakuwa ni kituko juu ya kituko. Action kama zote, comedy kama zote, burudani furu burudani. Tukutane katika sehemu ya pili kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi nzuri kweli Mr Bodyguard, mtunzi akiwa ni Salma Rashid Ramadhani. Asante zimwendee, lakini asante wewe pia ambaye ulikuwa nami kuanzia sehemu ya kwanza mwanzoni kabisa mpaka dakika ya mwisho, na endelea kuwa pamoja nami mpaka mwisho kabisa kwa simulizi nzuri kweli kweli Mr Bodyguard. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix sasa hivi. Download Android application ya Mix Hub huko Play Store. Endelea kula burudani. Tukutane katika sehemu ijayo.